Guys, mambo ni vipi? It's another beautiful week, another beautiful day, and welcome to your favorite show. We call it The Lockdown. Sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kuongea na your celeb ama unapata nafasi ya kumjua zaidi kiundani your celeb. And guess who is in the building today? But kabla hujaenda kumuona, naomba upite YouTube, we are as Adventure247 Media, and Instagram, Facebook and Twitter, we are as Adventure247 TV. And my name is Chika. I'm on Instagram as Chika_14. So let's start. Mambo mzima.
Poa poa. Mzima.
Okay, so you can start with telling us jina lako halisi and your nickname pia ambayo ndio hii tunaijua sasa.
Yeah. Yeah. Mi kwa majina kabisa halisi naitwa Kasim Rashid Abeid.
Okay.
Lakini jina la sanaa ni kama jite Kasam. Yeah.
So Kasam imetoka kwenye kufupisha jina lako la Kasim, right?
Ilikuwa sio kufupisha kwa sababu ningesema labda kufupisha labda ingekuwa labda KSM labda hivyo, lakini nilihama kabisa yani ni neno tu fulani ambalo lipogo, kwa sababu kama ukiangalia katika industry sasa hivi ningesema jite Kasim, alafu tena tayari kuna msanii mwingine ambaye anafanya hiyo game, Kasimu Mganga, unajua.
Okay. Na anaitwa hivyo, yes.
Kwa sasa nikisema sina majina hayo mawili inakuwa ni gumu mtu kupata hata wimbo zangu kunini hivyo. Kwa kuna wimbo fulani nilikuwa naupendaga zamani wa Kihindi ulikuwa unaimba Kasam, si Kasam ya.
Ah, Kasam.
Kwa nikapendaga pia nikasema pia inaweza kuwa tofauti ya Kitanzania, ikawa ni jina zuri pia nikalifanya hivyo
Okay. So the idea of Kasam ilitoka kwako mwenyewe mwenyewe, sio mtu.
katika huo wimbo. Lakini nimechukua huko kwa wenzetu.
Ah, okay, that's great.
Oh yeah.
Na Kasam, umeanza lini rasmi mziki?
Yeah, shukrani.
Yaani ile ndo unafanya mziki sasa ile serious mpaka kuupload ngoma YouTube, kufanya videos, umeanza lini? I mean mwaka gani?
Oh yeah. Tuseme hivi, mimi kipindi naanza muziki sikuanzaga tu vile ambavyo labda nimekaa tu nyumbani nikaamua leo naanza muziki nikaanza. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi ambazo nimepita nikajifunza kwa sababu nilikuwa na talent, lakini nasema talent peke yake haitoshi kwenda kupambana katika vita fulani.
Okay.
Kwa hiyo inahitaji pia mafunzo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo rasmi kabisa ilikuwa 2017 ndio nikaanza mafunzo na nikapata nafasi naachia wimbo, inatokea tena mambo mengine katikati mengi mengi napumzika, kwa hivyo ila rasmi kabisa kwenye muziki kwanza kujifunza kabisa ilikuwa 2017.
Okay, umezungumzia kujifunza and that talent is not the whole thing. Lazima uwe na profession, unajua.
Yeah. Yeah. Oh yeah, yeah.
So wewe mafunzo yako ya music ulienda kujifunza wapi na ulienda kujifunza nini kabisa kwa specification, kama ni muziki kama muziki including na vyombo na nini, au ilikuwa ni muziki tu?
Mimi nilikuwa na deal sana na sauti yangu.
Ah, okay.
Unajua, nikasema naweza kusema nijifunze vyombo, gitaa, sawa, lakini cha kwanza kabisa mimi naamini kama talent yako ushajua ni sauti.
Okay.
Lazima utainua kwanza sauti yako, alafu baadaye unasema okay, niongezee mbwembwe nyingine zaidi, gitaa, piano hivyo. Lakini cha kwanza kabisa ilikuwa ni sauti. Ni vikundi mbalimbali tu vya sanaa ambavyo nilifunza nao vyenye majina, vingine ambavyo havina majina.
Okay.
Oh yeah.
Okay, kati ya kufanya mziki kwenda kurecord studio na kuperform live, kipi unaenjoy zaidi?
Kiukweli live lazima uenjoy kwa sababu tayari unaimba kitu ambacho nakijua kitu changu naenda kukiimba live.
Okay.
Lakini studio unaenda kucreate.
Yes.
So kucreate sometimes you enjoy it's give you a hard time to create something good. Unajua vile unasema okay, kitu fulani nitengeneze kizuri, unawaza, unakuta beat na play, lakini umekaa tu hivi unawaza, kitu gani niimbe hapa, mtu fulani akienda akasikiza ataelewa, unajua?
Yes. Atena, yes.
Kwa hiyo hauwezi kuenjoy kurecord. Ila live unaenjoy kwa sababu tayari kile kitu unakiimba unacho moyoni, unakifeel, unaonyesha pia kuna audience wanasikiliza, kwa hiyo unakuwa unaenjoy pia.
Okay.
Yeah.
Okay, na tuseme safari yako ya mziki ama ulijua lini kwamba wewe una kipaji cha kuimba, and is it uligundua mwenyewe ama ni mtu alikuja akakwambia, you know what, you're good in singing na kwa nini usifanye hichi kitu?
Yeah. Kwanza mimi hakuna mtu ambaye alinishauri kuingia katika muziki.
Okay.
Yeah, ila tunakumbuka nilikuwa shule, nilikuwa nasoma, kuna wimbo fulani rafiki yangu alikuwa anaimbaga sana, ilikuwa sekondari kama sikosei.
Okay.
Ilikuwa All of Me ya John Legend. Unajua alikuwa anaimba sana, mimi nikawa feel sana ule wimbo.
Okay.
Nikasema mbona wimbo mzuri sana. Nikamuuliza unaitwaje, akaniambia hivi na hivi John Legend All of Me, nikaenda kusearch huko nini, unajua zile kwa kupata the way nikanaimba, nikajifunza, nikauwezaga shule, matamasha baadhi ya kijamii na panda naimba. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Sasa ikafika mpaka stage shule nilikuwa nikichelewa hivi huwa sipagi adhabu yoyote zaidi, naomba walimu Hem, tuimbie kwanza ndo uende darasani, unajua. Kwa hiyo ikanipaga muda mzuri pia.
Okay.
Kwa hiyo toka enzi hizo nikasema okay, kumbe na sauti ambayo naweza kashawishi watu wengine wakanisikiliza na wakamisi sauti yangu. Kwa nini sifanye muziki? Kwa nilivyotoka hapo nikaanza harakati sasa za muziki rasmi.
Okay, unaweza ukatupa kidogo kionjo cha wimbo ambao ulikuwa unakufanya usipewe adhabu, wewe unaambiwa uimbe then uende class.
Sasa sika nitakumbuka vizuri lakini kwa yeah.
Okay, just kionjo tu melody zile.
What will I do without your smart mouth? Hivi nishasahau yani kitambo sana unajua. Wanaojua wimbo wanajua imetoka muda gani.
Okay.
Ni muda mwingi sana afu nishachaga masuala kuimbaga copy.
Yeah, ni wa muda kidogo.
Huwa na sasa hivi tunasikiza muziki na jifunza basi.
Na una management ama una work as a solo artist and unafanya mwenyewe au uko under any management?
Tukizungumzia masuala ya management, yeah, it's all about mkataba, unajua agreement.
Yes. Yani kuna management afu unakuta kuna watu.
Lakini
Wengine wana watu, wengine wana management.
yeah. Sasa mimi naweza kusema tuna watu ambao ni family ambao wananisupport.
Okay.
Yeah. Na pia sio support ile ambavyo watu wanajua kama okay, kuna support nyingine inakuwa na nguvu zaidi. Watu wanasema ndugu wangu sina kusupport, watu wanatoa hela kweli, lakini hivyo wanaenda, lakini tu ni watu ambao oh, mdogo wetu naweza nikatoa nauli kutoka hapa mpaka studio au kutoka hapa mpaka sehemu fulani, au mdogo wetu na idea tufanye ile chupa kamera, naweza tukapata sehemu fulani tushoot ile swala ya nao watu ya.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah, that's really good. Unajua unavokuwa unafanya kitu then mtu anajitoa hata tu kwa kukuambia all the best, hata tu kwa kukuambia utapanda gari yangu tukienda, hata tu kukuambia utavaa hichi cha kwangu.
Yeah. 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 Yeah.
It's yani it's a blessing na unakuwa una feel like, I'm doing something and people are appreciating.
It's place. Yeah. Yeah. Yeah.
That's really good na hongera kwako kwa sababu unajua kuna watu wengine wa your level ambayo upo sasa hivi upcoming ambao wanakuja vizuri, wanafanya video kali bwana, wanajua yani the next generation ya Bongo Flava inakuja.
Yeah, shukran sana. Yeah. Yeah. Yeah.
Wanafanya vizuri lakini hawana watu kiasi kwamba unafanya kazi haionekani and so forth, unajua.
Yeah. Ni kweli bwana.
So when you get a chance kama hiyo, you have to use it.
Yeah.
Na kumshukuru sana Mungu kwa hilo.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Yeah. Okay, mapokezi ya Tusigombane ukilinganisha na project yako ya nyuma yapoje? Yani project ya kabla ya Tusigombane.
Yeah. Kwanza kama wasiofahamu, mi project yangu ya nyuma ilikuwa ni wimbo ambao unaitwa Nenda. Nilifanyaga nayo ndio hivyo, nilitoa audio muda mrefu sana.
Okay.
Alafu nikaja kutoa tena video baadaye kutokana na mambo fulani tukasita kukaa vizuri.
Okay.
Lakini mapokezi, namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Mimi nashukuru Mungu na watu wengi na mashabiki ambao wananipenda.
Okay.
Obviously, yani wananipenda sana ambao hata kama Kasam mzee, yani wewe hata ukae muda fulani, yani still yani upo katika mioyo yetu.
Ukirudi tunakupokea.
Unajua sisi tunapenda kile ambacho tunakifanya.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, support ni nzuri. Pia kuachana mashabiki, kuna watu wengine wakubwa na support. Unajua zile baadhi ya wasanii, kuna watu ambao Kasam, mbona kitu kali sana.
Yes. Yeah.
Yaani mtu anakuwa hana hela lakini anakuwa yani mzee mimi ningekuwa na kitu fulani wewe Kasam wewe.
Yeah.
Tusingekuwa hapa unajua, lakini kwa upande wa mashabiki mapokezi ni mazuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, kati ya magari na nyumba wewe unapenda nini zaidi?
Nyumba.
Okay.
Hey.
Ukiwaga loose, yani uko na stress, wewe unapenda kufanya nini?
Kusikiza wimbo.
Kusikiza nyimbo.
Yaani nyimbo zangu tena.
Nikichukua simu yako sasa hivi ama sehemu ambayo unahifadhi your music, nitakutana na playlist ya kina nani na kina nani?
Kwanza nyimbo za zamani kuna Abdul Masimbano Asu, unajua zile, kuna zile za Raisi, unajua na wasanii wa sasa hivi kina Ibra Nation, unajua na wasanii wengine wengi tu ambao nawasikiliza wengi sana.
Okay. Okay.
Yeah, ila pia hiyo nimekutajia playlist, lakini nikiwa na stress zangu mwenyewe nimevurugwa kusielewi, nasikizaga sana nyimbo zangu.
Yeah. Okay. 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 That's great.
Kwa sababu nikisikiza wanaweza hata angalia yani. Nasikilizaga alafu nishasikiza alafu natafuta tena beat katika
Zile nyimbo.
stock yangu, labda kama nina beat fulani naandikaga wimbo.
Okay.
Unajua zile. Kwa sababu nyimbo zangu huwa zinaniliwaza sana. Hivi kwa nini mtu kanifanyia hivi huyu mtu? Au kwa nini imetokea ile swala hivi?
Okay.
Hebu nisikize nyimbo zangu, ipo siku nitafanikiwa na nitakuja kumpa kama funzo. Unajua yeye anakuwa hivyo.
Okay. Na katika kitu kinachokupa stress sana ni kipi kwenye maisha yako? Yaani mara nyingi sana inadondokeaga pale pale ni kwamba na stress kwa sababu ya kitu fulani.
Dharau.
Oh my God. So mtu akikudharau inakukata sana.
Yaani nikata kinoma yani afu hiyo yani afu sipendi sana. Yaani kuna ile sipendi afu sipendi sana.
Okay.
Yaani hiyo dharau huwa sipendi sana. Afu tena mimi naweza kukaa tu hivi nikakusoma tu yani na nikajua kabisa wewe yaani una miusho kwangu sikuelewa.
Okay. Unadharau. Okay.
Unajua si kwa nikaa sikuelewa hapo. Huwa sikuonyeshi mzee. Huwa na chill tu.
Ila tunakuja salama, yani fresh na kusalimia msaada.
Yeah.
Ila tunakuwa nishakujua mtu fulani ambaye huwezi kunisupport, huwezi kuwa hivi, unakuwa na maisha fulani hivi, unakuwa nakujua.
Una. Okay. Wakaka wengi wanapenda mpira na game hizi PS. Wewe kwako ipi ndo favorite?
Akipo.
Akipo.
Mimi napenda sana kuogelea. Yeah, kuogelea.
Ah, kuswim.
Naogelea sana, yeah. Kuogelea sana.
Event nyingine ambayo isha kutokea ukiwa una swim ambao huwezi kuisahau ukasema Mungu wangu, yani nikitoka hapa sitoka nikarudia kuogelea.
Nasema itokea tukio moja juzi juzi hadi muda mrefu sasa, ila ndo mara mwisho kuogelea.
Okay.
Hiyo kuogelea baharini, lakini kwenye swimming pool naogelea.
Okay.
Ilikuwa tu hivyo, nifataga msafara fulani hivi, tulikuwa naogelea bila maboya, tukaendaga mbali.
Oh, oh.
Unajua sasa nimeenda kule mbali, sasa kuna miwa nikilaga pilipili afu nikinini kama biga fulani kama nakuwa na float ile.
Mungu wangu. Oh, oh.
Ya kwa sasa nimeenda nimeogelea mbali, sasa ninavyoenda kuna watu wakana maboya kule mbele, nikasema ngoja niwafuate wale watu wanipe boya, nijishikize kidogo dakika mbili afu nirudi.
Oh, oh.
Sasa ninavyofuata washida wanazidi kwenda mbele. Kwa nazidi kwenda, nazidi kuchoka, kwa nazidi kwenda mbele.
Oh, oh.
Sasa kufika kule naomba boya, shida wananikazia boya.
Oh, oh.
Oya, yani sema tu ndugu yangu, yani hapa ni Mungu tu anajua, niligeuza. Kwanza niliogelea kama chizi, yani nilioga sana. Ikafika kipindi sasa nikanatamani nisimame, chini bado mbali.
Oh, oh.
Kwa hiyo unaogelea tu unabana kwa sababu ile muscles nini, unaelea, unavuta pumzi imekaa sawa, unaogelea tena unaenda mbele. Nilikuja kushuka, nifika nje kwanza paka kwanza sikukaa nikalala. Unajua ile kwenye michanga pale nikalala. Alafu nikaangalia bahari, siku hapa kiapo chochote.
Okay.
Nikatoka tu pale nikaenda zangu kujisimamia kuangalia mpira, nikaangalia mpira nikarudi, ila ndio siku ambayo mwisho kuogelea. Yeah.
Kwa mahesabu ya haraka haraka tu ndani una nyimbo kama ngapi ambazo huja release?
Ambazo si at least nyingi sana. Nyingi sana. Juzi tena kadhaa nihesabu nyingi. Kwa sababu ambazo labda nasema zimeisha kabisa, yani zimeisha verse, chorus, ni mambo mimi nimemaliza.
Okay, mpaka mixing, mastering, kila kitu. Ah, okay.
Chorus, verse, nini zipo kama 30 ndani ambazo zimeisha. Lakini nikisema stock kama stock na nyimbo nyingi sana hata zaidi ya 50, yani ngapi kwa majimbo mengi. Unajua kwa sababu mimi ni mtu ambaye kila siku naandika, kila siku naenda studio, kila siku nafanya muziki. Kwa hiyo ni hivyo. Ambazo zimeisha kabisa zisema kama 30 ambazo ni uhakika.
Okay.
Yaani kasa mkomeza kwamba zimeisha ngapi? 30 hizi hapa nge nge nge. Atuchagueni nyinyi, mimi napiga 4 pale kubwa tu.
Kila mwezi moja moja.
Unajua zile kila mwezi moja moja nyinyi baridi tu mtojua hata mwezi mara mbili.
Utaziacha tunausha.
Sawa.
Wow.
Lakini ambazo zijaisha zipo nyingi sana ambazo zina hata idadi kadi ya 50 ngapi? Nyingi mpaka nyingine nasahau nimerekodi studio gani huko.
Oh.
Unajua ya.
Okay, tuzungumzie sasa project yako mpya.
Yeah.
Kuna story gani behind ambayo hatuijui? Sisi tunaiona tu video, lakini kuna story gani behind the song kuanzia kwenye kuandaliwa, kuandikwa beat, shoot video and everything.
Kwanza nashukuru ule wimbo sio kama nafanya kwa Franken.
Okay.
Unajua kwa sababu nilitoka zangu Dodoma afu nafika tu siku, tuingie zetu studio. Unajua sio? Kwa kufika pale tunafanya ile kazi, bahati nzuri kama baraka. Unajua kuna wasanii wakaja pale studio, Linux alikuwa pale, alikuwa na Q-Boy, kitu kama hicho.
Okay.
Kwa katika ku play pale wakasikiza akasema unajua mbona kitu hatari sana, nani kaimba? Unajua mimi nikaga sometimes naweza kachile. Unajua jamaa kama sio msanii, kumbe na babala yangu nikiamua kuamsha, unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo ikawa vile. Kwa hiyo mdogo wangu mbona kama ngoma kali sana hii, kama bro tunapambana hiyo mdogo, unajua zile. Kwa basi sawa kali nini, unajua akasifia sana pale, akapenda sana. Kwa hiyo ilikuwa ni baraka kubwa sana na bless katika ule wimbo. Yeah.
Na ulivyoutoa ule wimbo wamesupport wale watu ambao walikuwepo studio ama bado huja contact nao?
Bado sija contact nao kwa sababu bado ni kwanza mbichi.
Okay.
Unajua kwa nitafuatia mdogo mdogo sasa.
Okay. Okay.
Watu wengine kuingia sio rahisi hivyo mama.
Yeah, unaweza ukaharibu.
Kwa hiyo utafute njia karibu. Kwa hivyo
Okay, na unatamani sana kufanya collab na nani? Kwa hapa Bongo kwanza.
kwa sasa hivi kwa sababu mara kwanza kabisa nilikuwa namuuzaga sana ni mwanamke alikuwa Nandy.
Okay.
Yaani sana, na nilikuwa shabiki yake mkubwa sana. Yaani zamani unajua. Lakini kwa sasa hivi mimi ni mwanamuziki, na muziki sometimes kuna wishes, afu pia kuna bahati.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikitokea nafasi yoyote bahati, mimi msanii yoyote napita naye. Kwa sababu wanasemaga kuna mtu anaweza kumwambia anataka niimbe na msanii fulani.
Okay.
Mtoka msanii fulani ana jina bwana. Lakini hauwezi jua kutokana na wewe tu ambavyo wewe umeandika ile wimbo na mkashare ideas, chemistry ikawa nzuri. Kashangaa wewe ukamrudisha yeye na wewe akakupeleka mjini. Lakini kwa sasa hivi wasanii wengi sasa wanafanya vizuri sana.
Yeah.
Wasanii ni wakali sana, wakubwa kwa wadogo. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kufanya na msanii yoyote yule, nafanya naye.
Yes. Sema wa songwriters nyie mara nyingi waga ni rahisi sana Pata msanii kufanya naye collab, kwa sababu wengi waga wanaingia zile deal kwamba mimi nakuandikia nyimbo hunilipi, ila tunafanya collab.
Sio rahisi sana hivyo.
So rahisi sana.
Watu wanasema tu kwa nje.
Ila okay.
Unajua, yani sio rahisi. Unajua mtu yeye anaweza sasa niuze utu wangu kwa sababu ya kuandika wimbo mmoja. Si yani hivyo. Mtu anaweza tu akufuata. Mimi kwanza si kupataga nafasi ya kuandikia msanii mkubwa, labda kwa wenzangu. Unajua labda kwa wenzangu.
Okay. Yeah.
Na wimbo mwingine hapo nimeandika, labda kuna msanii fulani kanifuata, yeye ndo anaandika wimbo mtu mkubwa.
Okay.
Lakini akamwambia kasa mtu share idea, kuna mtu fulani anamwandikia wimbo hivi na hivi na hivi, tumpelekee, ni ampelekee. Kwa hata jina linavyoenda kule wimbo aliandika nani ni yeye.
Ni yule mwingine.
Na mimi nafanya kwa limitation yangu kwa sababu yeye kaja kaniomba, namsaidia huyu, simsaidie huyo msanii.
Yes.
Unajua? Ya, lakini wao mikataba wanajua wao wenyewe wameingiana vipi, lakini mimi naamini mpaka sasa hivi watu ambao nimekutana nao walioandika wimbo wameandikia wasanii, sijaona collab zao. Na huyo msanii inatokea tu labda nalipana, wamemalizana hivyo.
Okay, yanaisha hivyo. Yeah. Okay. Basi sawa bana. I think tumepiga story nyingi sana na Kasa.
Yeah.
Umemjua ni mmoja kati ya mtu ambaye ana hustle sana kwenye muziki na ni mtu yuko na spirit na huu muziki sana sana sana. So it's great, it was a great. I'm just signing out. So mimi nikukumbusha kupita YouTube ya kwetu Adventure247 Media, ukasubscribe, uturn on notification, unakuwa umetisha sana. Then upite Instagram, Facebook and Twitter, we are as Adventure247 TV. Ukitufollow pia huko unakuwa umetisha sana. Yani Sugar Chika, I'm on Instagram as chika_14.
Yeah.
Lakini usisahau kupita kwenye YouTube channel Kasa, kaangalie nyimbo nzuri. If you love good music, pita kule, you'll just enjoy.
Yeah.
Kuna watu wanajua sana jamani. Kuna watu ambao inabidi tuwape sikio letu kwa sababu they are doing great things, wanafanya nyimbo nzuri, wanafanya videos kali. So, you know what? We just need to support them.